Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Buka Junior TV Media. Leo tunakupa habari ambayo hakika imekosha mioyo ya watu wengi, lakini pia nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, uwe mtu wa kwanza kupata habari na vitu kadha kadha ambavyo vinaendelea kutokea. Kuna kwa habari kuu ambayo imekosha mioyo ya watu na kuendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa Fiston Mayele ambaye alikuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amedai kuwa anatumiwa majini na baadhi ya viongozi kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mayele amesema hayo katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaendelea kumsumbua na kumtumia taarifa ama majini ambayo hakika yameendelea kuonyesha kwamba yanamsumbua. Ila yeye amedai kwamba anaomba viongozi waache tabia hiyo, kwani yeye ni mtu ambaye anatafuta pesa na hivyo kila mtu ana riziki yake. Nikwambie kwamba mtazamaji wetu, habari hii imekuwa ni gumzo kubwa, gumzo kubwa hasa kwa watu wengi wameweza kuijadili habari hii na kuipokea kwa namna tofauti tofauti, akiwemo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, naye amesema kwamba hakika swala hilo sio sawa. Lakini pia Haji Sunday Manara ambaye alikuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans zamani amesema kwamba swala hilo Mayele amekosea sana na ameikosea klabu ya Yanga. Kupata update zote hizo endelea kusubscribe. Karibu sana.